Alexander TV for professional update.
Mujue kama sio nyago, huyu ni kabushutu. Ya, hii kabushutu si mfupi.
Mimi ni mbuzi la mambuzi.
Mbuzi la mama.
Sasa yani mbuzi la mambuzi. Wewe ukitaka kujiita mbuzi, yani maana mimi ni mbuzi la mambuzi.
Yeah. Mr. Beberu na Limi Cash. Nikizungumzia Limi Cash unamuelewa?
Ni mikashi asimfahamu huyo.
Amfahamu Limi Cash.
Asimfahamu. Kwa nani huyo?
Mimi namjua kwa jina la Malelo tu brother. Hilo la Mika sijui. Brother, mimi ni mbuzi.
Yes, bani, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na jamaa fulani mtumbadi. Leo niko na Casco Boy Tylon Chawa kwenye exclusive interview yetu leo, bila kusahau tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2023 kuamkia mwaka mpya. Xander Team ina jambo lao. Nikisema hivyo nafikiri mtakuwa mshaelewa. NYARU Festival imepamba moto, au sio bana? Kama uko mbali, fanya kama unakatisha tiketi ili uje uone mautunda ya wasanii wa hapa kwetu, au sio bana? Leo ni full story na Casco Boy Tylon Chawa anaficha uso wake, sijui kama ni mgeni rasmi au sio, mimi sielewi, au sio brother? Angalia mashabiki basi, au sio?
Ya.
Kisura fulani, sura nzuri nzuri fulani hivi, handsome boy wa Mwabo, au sio? Popo bawa ya inakuaje?
Ya. Tunamshukuru Mungu kama kawaida.
Kama kaa mishe vipi?
Sisi tupo ila tunajua matatizo ya walimwengu hayakosi.
Matatizo ya ulimwengu.
Ya.
Poleni sana.
Akasababisha poa.
Da, vipi kazi zinaendaje?
Ya. Kazi sasa hivi zipo vizuri, tunamshukuru Mungu. Mgadi na bless unachokipata kile na Mungu akupatia neema kile unachokipata pale.
Au sio?
Ya.
Casco Boy.
Nipo.
Casco Boy sasa hivi amekuwa mtu wa kitofauti sana. Wengi anatokana na nini?
Sasa hivi Casco Boy ni star.
Ni sawa.
Kwa maana ni star sasa hivi ambao unaingisha na msanii mwingine hapa nyumbani kwetu. Sasa ni machama dogo dogo. Kwa maana Casco Boy sasa hivi baada ya kuwa Casco Boy sasa hivi nimepata bahati ya kuonana na mastar wakubwa kwa zaidi kunizidi mimi. Ambao hata msanii mwingine hapa nyumbani kwetu ile picha iweze kupigwa naye aweze kupata ile neema kupigwa naye picha.
Au sio neema?
Yeah.
Wewe unaita neema.
Hiyo sio neema, yani ile ni tuseme ututu fulani hivi.
Au sio?
Yeah.
Labda tungependa tuelewe Casco Boy ashakutana na wasanii gani wangapi wakubwa?
Sasa hivi Casco Boy amekutana na wasanii wengi sana.
Yeah.
Akiwemo sasa hivi mwanafilamu Clam Vevo, akiwemo Shadow Boy, akiwemo msanii nani hapa, nani jamaa nani hapa, nani Mwakatobe, akiwemo Tundamani, akiwemo Kimzi Wanda, akiwemo hao jamaa mapacha wanacheza filamu ya Uba, wale mapacha wawili hawa.
Yeah.
Sasa jina lake hao jamaa. Nimekutana na Patrick huyo jamaa Kanumba Dar es Salaam, nimekutana na nani na tuseme nimekutana na nani una nani Lava Lava.
Au sio?
Yeah, ndio watu nimekutana nao hao hivi.
Kwa Casco Boy ashapata neema ya kukutana na mastaa mbalimbali.
Yeah, kawaida kabisa. Yaani sasa hivi ni kawaida yangu. Sasa hivi ananipigia simu, bwana jamaa vipi? Njoo kwanza huko, hamna, nipo Kigoma kidogo, kuna issue nafuatilia.
Au sio?
Yeah.
Casco Boy ashaanza kuvuka boda sasa hivi.
Mimi sivuki boda hii, ni niseme tu ni kitu fulani vile Mungu amenijalia nifanye hivyo ya kabisa.
Utundu fulani. Au sio? Nakubali sana.
Nyama mwingi.
Tukiangalia hata kwa style za Casco Boy sasa hivi ni za kitofauti sana. Tukiangalia hapo ndevu zimepangwa kwa aina yake, au sio baba?
Yeah.
Au nywele hapo mguso hapo kama kawaida. So labda tuseme kiupande wa mafanikio yako yakoje sasa hivi?
Sasa mafanikio yangu ndugu yangu yapo vizuri. Sasa kuna kipindi unaweza kupanda katika maisha, unapanda na mwingine unashuka, unapanda unashuka, lakini mafanikio sasa hivi sio mazuri sana kivile, lakini ile ya kukosa hela kununua dagaa kwa watoto wa kule, ile ya kukosa 10,000 kuemea nyumbani haikosi.
Au sio?
Lakini unaweza kukosa hata milioni 2 milioni 3, lakini hela ya kula nyumbani lazima Mungu atakupatia chochote ile ule.
Kwa sasa hivi Casco Boy ana familia.
Kasi kubwa na familia. Mimi mtu ambaye ukisha sana wanawake lazima una familia. Yeah.
Kwa sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi hii ni inbox, hii ni siri.
Ni serious.
Sema watoto 10, watoto 100, mtoto mmoja itakuwa kama nadanganya. Bora hii ni inbox.
Au sio?
Yeah. Kwa maana unajua watoto wanalelewa zaidi sana mama zao. Mimi siwalei. Sasa nikisema eti mbona watoto wapo nje wengi wengi, kwa hiyo nashindwa kutunza watoto wake, nitaonekana mimi ni bomba. Bora niweke inbox hapo.
Au sio?
Yeah.
Kwa lakini kwa haraka haraka Casco Boy ana watoto wangapi?
Hiyo ni inbox.
Inbox.
Yeah, inbox.
Casco Boy anaonyesha amejaza kijiji. Amejaza kijiji hapo pembeni pembeni, au sio kakangu?
Hamna, sijajaza ile tatizo ndogo tu. Ikikwambia hapo utashangaa, kumbe ndio hivi. Ikikwambia kumbe ndio hivi, utastuka tena utashangaa yani. Bora tuikae tuweke inbox. Yeah.
Casco Boy.
Yeah.
Tylon Cha.
Nipo kabisa.
Au sio? Okay. Tuzungumzie kitu fulani ambacho kilitokea majuzi kati hapa katika kutambulisha msanii mpya wa WCB.
Yeah.
Kwenye maneno yale ya Babu Tale pale Tale Tale, sijui namuelewa vizuri. Aliongea kuwa na mimi kuna kitu jamii inanidai. Au sio bana? Kuna kitu na mimi jamii inanidai. Ule kijana wangu ambaye nilimtoaga mtandaoni na mimi nataka kumpeleka mjini. Sijui unazungumziaje unalo pia.
Hii nataka kuzungumzia kwamba dogo wale mtu mtani ni dogo founder.
Yeah.
Ya, dogo atasaidiwa. Dogo atulie pale atasaidiwa. Mungu akimsaidia, Mungu tuseme neema ikimshukia kwa Babu Tale, nani tuseme malaika akimshukia kwa Babu Tale atamsaidia. Lakini kama malaika kama anaongea tu kwa mdomo pasipokuwa na vitendo itakuwa ni kazi bure.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo unamwambia nini bwana mdogo wetu?
Dogo founder, dogo namwambia atulie.
Yeah.
Unajua hata Lava Lava pale kusaidia WCB ilikuwa issue.
Yeah.
Ilikuwa issue, alifanya hata miaka miwili mitatu hivi bila kumuona hata Diamond kwenye uso wake. Lakini neema iliposhuka moja kwa moja Diamond akamuona na akasainia moja kwa moja kwa WCB hadi mdao. Yaani dogo avumilie, yani maisha wasanii wakubwa kama kina Diamond hayaombi papara sana. Ukienda nayo vup, kesho utakuja kufeli. Yeah.
Au sio?
Kabisa.
Kwa la kumshauri mdogo wetu Founder TZ ni atulie, neema ipo njiani inakuja.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka for jina leo kwenye exclusive interview niko na Casco Boy Tylon Chawa. Leo ni full story na my brother hapa, au sio? Brother yangu Handsome Boy, au sio?
Kabisa.
Mr Popo Bawa. Waona wanapenda kumuita jina hilo bana, au sio? Okay brother, tuongelee issue fulani kuhusiana na Mr Beberu na Limi Cash. Nikizungumzia Limi Cash unamuelewa?
Ni Mikashi asimfahamu huyo.
Amfahamu Limi Cash?
Asimfahamu. Kwa nani huyo?
Limi Cash.
Asimfahamu.
Anajiita Bubu.
Bubu.
Yeah.
Bubu unajua anajiita Bubu sasa hivi ni anajiita Bubu sasa ni Follow Bugatti.
Yeah, anajiita
Yeah, lakini kwa Mikashi sasa hivi labda anajiita, lakini watu kwa maana Follow akitaka kubandikiza jina la mpya lazima anijulishe mimi. Bwana Casco Boy jina mpya hilo. Kama hajaniambia mimi inawezekana hili jina silifahamu, lakini Bubu nalifahamu.
alifahamu
Yeah.
Mr. Limi Cash.
Ndio anaitwa sasa hivi eh.
Yeah.
Inamaanisha nini? Kwa maana unajua nini star? Unajua star mkubwa lazima awe na majina mengi mengi ambayo ina maana mengi.
Yeah.
Lakini kwa hiyo jina kifupi sijalikubali vile.
Haujalikubali.
Alibadilisha haraka.
Alibadilisha.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah, Follow Bugatti Casco Boy anakuambia Limi Cash haikufai, badili bado mapema sana. Au sio blaza?
Yeah, abadili kabisa. Yaani nampa muda kama mwezi mmoja badili, nimpe jina lingine. Akishindwa kuweka jina lingine mimi nampa jina lingine.
Au sio?
Yeah.
Moja kati ya ubishani mkubwa ambao ulitokana kati ya Follow Bugatti pamoja na Nyago Man Beberu ni kuhusiana na NYARU Festival.
Yeah. Yeah.
Kulitokana ubishani mkubwa, mmoja kati yao anataka kuwa mshindi wa NYARU Festival, afanye vizuri kuliko mwenzake. So kwa mtazamo wako hapo unaona nani atakuwa ni zaidi?
Ndugu yangu, NYARU Festival kwanza haina ubishi. Haina ubishi. Yaani ipo wazi. NYARU Festival ni tuseme festival yenyewe kwanza. Ni inapelekwa na msanii mmoja tu, Follow Bugatti. Sasa unapotuambia masuala ya Nyago Mane, napo nani, Nyago Mane shaka perform wapi? Toka zaliwe. Eti kusema kwenye ukumbi mkubwa tu toka zaliwe ni wapi? Tofauti na sijui tuseme hapa nani hapa kwenye uzinduzi wake. Yaani ni hapa nyumbani. Sio eti labda Kongo. Kwanza Dogo Follow asha kuperform Kongo. Alipo perform Burundi. Sasa Dogo sasa hivi ana talent kubwa sana. Sasa tayari ashakuwa na uzoefu wa kuperform kwenye majukwaa makubwa kuu.
Au sio?
Tofauti na Nyago. Nyago anapofanya ubishi na Follow, yani tuseme anajizibia njia mbele ya mafanikio katika muziki.
Anajibia njia ya mafanikio.
Ya, anajizibia njia kwa maana yule jamaa sasa hivi ashavuka kwenye mipaka ambayo anafikiria yeye.
Kivipi?
Hiyo Dogo ashapika kwanza wasanii wakubwa kwenye collab cha kwanza. Dogo cha pili tuseme ashatoka kwenye mazingira hapa nyumbani, ashavuka kwenye nchi nyingine. Tuseme sasa hivi hata mabunge mawaziri walipo kule Kongo wanamfahamu Dogo. Sasa unapoonyesha mtu kama huyo, yani tuseme hivyo na mafanikio yako ya maisha yako na unajizibia mwenyewe kabisa.
Au sio? Au sio? Yaani anapojilinganisha na Mr. Follow Bugatti huwa anajizibia mafanikio, riziki vile.
Yaani risk, yani usipoangalia anaweza kufuata umaskini.
Anaweza kufanani?
Umaskini.
Au sio?
Ya, yani inabidi unapofanya muziki hapa kambini lazima kwanza umkubali kwanza Follow. Cha pili, unapofanya muziki kambini hapa, lazima useme eti kuna mtu ambaye amenizidi. Kuna mtu ambaye nikifanya naye kitu lazima kie. Sasa ukianza kupingana na mtu, lazima kesho njia yako tasi na ukijiba utafulia, hata usipoangalia utafika kwenye hatua hata unakosa hata hela ya vocha.
Tazidi.
Oh.
Kweli nakwambia.
Hata hela
Are you sure? Yeah. No hakika.
Ah, au sio?
Yeah. Yeah.
Ya, na moja kati ya kauli ya Mr. Beberu Nyagomeni alizungumza kuwa katika wasanii wenye hela hapa kwetu, Nyagomeni ana hela, ana maokoto mengi sana.
Yeah.
Ya kwanza alizungumzia ana hela, anapendeza, anavaa anapendeza, ana watoto wengi kuliko wasanii wote hapa kambini, ana wake wengi, pia ana simu kubwa ambao kwa wasanii hapa kwetu ni mtaji wao wa biashara. Sijui unazungumziaje hiyo swala?
Ndugu yangu, tunajua masuala maisha yana siri kubwa. Lakini msanii huwa haongei eti mimi na hela. Watu sikia Diamond siku moja anasema mimi na hela na hivi. Anaongea na watu walio wanamo. Diamond wao wajisifu. Sasa ndio anajisifu ana hela. Sasa kama ana hela ana kitu gani? Duka yenyewe ni duka yenyewe ya kaka yake ya nguo. Tuambie kwanza ukweli.
Yeah.
Saluni ile kuna wafanyakazi wengi ashafukuza. Baada ya kuona dharau zipo kwenye saluni kule, wengi wakajitoa, wakina Sele Bobo alikuwa kinyozi wake pale. Wakajitoa baada ya kuona dharau zipo kwenye saluni yake. Sasa anapojisifu ana hela, ana kitu gani? Kwa hiyo ana nyumba ya bati.
Ana nyumba baba.
Ana mimi kwa siku na nyumba ya bati. Yeye mwenyewe na nyumba ya bati. Sasa ana pesa wapi kwanza? Tukisema Shani, mke wake Shani ana nyumba ya bati. Na bibi mdogo huyo, bibi mkubwa bati. Bado bati nani yule? Bibi mkubwa ndo bati eh? Bibi mkubwa yule wa Shani yule.
Yeah.
Yeah, ana nyumba ya bati. Yule mke mwanamke amezaa sijui kama mzazi mwenzake, sijui kaba mwenzake, huyo wa mwene ana nyumba kama mwenzake kama nani?
Nani? Nani? Au sio?
Ana nyumba ya bati. Sasa tutasema ana hela kivipi? Lakini mimi siku moja nasema ah, huyu jamaa kasikuwa na hela, jamaa ana nyumba ya bati, mimi nimejipanga. Yeye ana nyumba gani? Sasa ndugu mtu mtangazaji 4G. Watu sikia mtu anakwambia ana hela, analala kwenye nyumba ya nyasi, haipo hiyo.
Au sio?
Wewe sikia Alexander kwa analala kwenye nyumba ya nyasi. Ni manager yule alikuwa hajaelewa. Sasa yule anasema mimi na hela, alikuwa atamkweti huyu jamaa na hela, ana nyumba nzuri, ana bati nini. Sasa wewe bado paja zinatembea kwenye kichwa chako, mvua ikija zinapita kwenye kichwa chako mvua, unajitapa tu na hela.
Yeah.
Hela za wapi ndugu yangu? Tuache pumbavu.
Upumbavu.
Mimi kasi kubwa ninapolala pa. Hata mvua inyeshe, mimi nasikia to to to. Si yani kwa sioti hata kwa kanyasi. Sasa mimi nafuu. Maskini wa mwisho ndugu yangu katika ulimwengu analala nyumba ya nyasi, ndio kina Nyago wale.
Akina Nyago.
Yeah.
Ndio maskini wa mwisho.
Ndio maskini wa mwisho.
Au sio?
Yeah.
Kivipi?
Hajipanga bado.
Hajajipata.
Sasa unajipata bado unalala kwenye nyumba ya nyasi. Duka yenyewe si ya kwako. Saluni ni hivyo ni hivyo ya kupinda pinda hivi. Sasa una hela kivipi mwanangu? Tuseme mabinti wetu wa siku hizi, mtu akiwa star akiweka dread nini, ana hela huyo, anampenda. Si wanawake wa siku hizi wajinga, alafu ngoma anajitambua. Basi tuishi hapo.
Au sio?
Nisije kukufuru Mungu.
Usio kufuru.
Yeah.
Au sio?
Kabisa.
So unamshauri nini Mr. Nyagomeni kwa kauli ya kusema kuwa ana hela, ana maokoto, anapendeza, analala sehemu nzuri? Yaani kifupi tu ashajipata, ndo kifupi hiyo. Sijui unamwambia nini?
Kwanza tuseme hajawa na hela. Hajawa na hela. Kama kifupi hajawa na hela. Na asijisifu kama ana hela. Bora asifiwe na mtu mwingine. Kwa nje sema mimi jamani yako ana hela hivi na hivi. Sio ajisifu mimi bro mimi na hela hivi na hivi. Ana kitu gani? Kama ana hela ajenge nyumba ya bati kama yangu. Kama ana hela. Ana. Sasa ana kivipi?
Au sio?
Hamna kitu pale mwanangu. Yaani kelele za chura. Azinyimi tembo kunywa maji. Ndio Nyago ndio follow. Yaani anafanya anabweka bwe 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 bwe. Lakini anabweka kwa mdomo lakini kwa vitendo hamna.
Au sio?
Yeah.
Na moja kati ya kauli pia ya Nyagoman Beberu anajiita mbuzi ya kibembe sasa hivi. Au sio? Azungumza kuwa Mr. Follow Bugatti atakwenda kuperform nini pale, au sio baba? Anakwambia performia watu bolongo bwane bolongo bwane. Au sio blaza? Hiyo nayo pia imekaaje kwako? Unaweza kuzungumzia vipi?
Sasa yeye ataperform nini kwanza? Yeye kama Nyago.
Anasema ana matrack mengi, ana ekomboa mabwe mengi mengi ya.
Kwa maana hakuna mziki wa Nyago ambao unazidi mziki wa Follow Viewers.
Au sio?
Sasa ataperform kitu gani? Tukianza Ensure, tukianza Etenja, tukianza nani DK. Sasa tuseme kwanza kuna mziki gani ambaye atasema eti aperform kule ili tuone kama Nyago anaperform. Nyago anaperform stage ndugu yangu ni kelele tu. Hata hujawahi kuona. Ni fujo. We. Sasa huyu jamaa anaperform au ni kelele? Hata nyimbo zako zikiza sasa hivi zina kelele kelele hivi. Fujo fujo, yani hazina mbele, hazina nyuma, hazina mwiko. Nashindwa kuelewa.
Au sio?
Lakini kusema eti kama Follow ana nyimbo nyingi ambazo ataperform nazo. Nyingi. Na Follow alifanya collab nyingi na wasanii wengi sana hapa nyumbani. Nyimbo zipo nyingi tu ndugu yangu. Ukisema eti kwanza tuchukue kwanza kidogo nani Estomane pale. Aperform tu na ile nani aperform na Follow tu. Siku ya festival. Na ile ngoma zijibongwa, hii itakuwa hatari.
Au sio?
Apafu mtu kidogo tu hivi. Wanawake wote watakufa. Sasa Nyago ataperform nini ili wanawake wafe?
Watakufa.
Hamna kitu, bilombe tu. Nyimbo nyingine hamna ngoma nyingine.
Kuko ngoma yake ingine inaitwa Maboro ile.
Yeah. Ah, hii sielewi hiyo. Hiyo ngoma yake sielewi, kwa sijawahi kusikia.
Maboro je kusikia?
Sijawahi kusikia kabisa. Yeah.
Unajua kusikia muziki unaitwa Maboro?
Kwa maana muziki unapotoka YouTube lazima niangalie. Hiyo sijawahi kusikia kifupi.
Kuna Isolele pale.
Sisikii, sijawahi kusikia.
Au sio?
Na siujui kifupi. Anaimba ni nani?
Ni Nyagoman Beberu, mbuzi ya Kibembe.
Ah, siujui muziki. Ah, siujui muziki ndugu yangu. Kwa hiyo una viewers ngapi? Yeah.
Sasa hivi inaelekea sijui K10 na ngapi, sijui K10 mbele kwenda mbele hivi.
K10. Sasa msanii ana K10. Sasa ni viewers hizo. Baba, acha na mada. Ana
Maboro, nazungumzia Maboro inaelekea kuma K10 sawa, lakini Isolele inaelekea K4 K5 hivi kwenda juu.
Ah, ndugu yangu, kwanza pale hamna msanii. Sasa hivi kuna hawa wadogo sijui wanaitwa Fire Music. Fire Music hawa. Wajamaa wadogo wako vizuri. Kwa soon nitakuja kuwatambulisha kwanza.
Yeah.
Wadogo Fire Music, wadogo wako vizuri sana. Wale wadogo kwanza ukiwachukua na Nyago eti waweke pale, dogo imbeni, Nyago aimbe. Baba, jamaa anapigwa chini sana.
Anapigwa chini.
Fire Music ni habari nyingine ile.
Au sio?
Wadogo bado hapo kimya, wakija sasa. Tabeti Kasikubali aliongea kweli, hao jamaa ni moto. Ni moto kutoa mbali kweli.
Kwa Nyago unamlinganisha na vijana wa Fire Music.
Sio kulinganisha kwanza wale wanazidi kuimba wale. Sio kulinganisha nao. Ukiwa kama unalinganisha wale jamaa wadogo na Nyago, unakosea heshima. Yeye unakosea heshima kweli.
Na ukosea heshima au namkosea Nyago heshima?
Unamkosea wale wadogo Fire Music heshima. Kwa wadogo wanajua kuimba, wana talent ya kuimba. Wale wadogo sijui wana lafuzi nzuri ya kuimba. Sio sauti ya kuimba ovyo ovyo kama sijui kama nisemaje hapa. Wadogo wanajua vizuri. Wale wadogo watakapokuja tu, dogo ni hatari. Yaani talent ya mtu inaonekana hata kwa muziki wake wa kwanza tu. Huyo dogo ataweza huyo. Yeah.
Kwa Fire Music inamzidi Nyagoman mbali sana kuimba.
Wale wadogo wanajua kuimba, wale waimbi kukurupuka kurupuka, ukisha shiba kule ugali, unapiga shika hata unaanza kuimba bana. Wale wadogo baada ya kuimba muziki wanawaza, wataimbaje? Wataimba kitu gani?
Yeah.
Ndio wale madogo, wale wadogo wako vizuri sana.
Anyway.
Ana wako very very smart.
Yeah.
Yeah.
Anyway, tuzungumzie kidogo kuhusiana na pia kauli za Nyagoman. Kuna kauli pia alizungumzia kuhusiana na jina la Mr. Follow Bugatti.
Yeah.
Nikamwambia sijui nafahamu Follow Bugatti, akasema no, simfahamu kwa jina hilo, bali namfahamu kwa jina la Malelo. Sijui kwako, unazungumziaje nalo pia kakangu?
Bani, mimi nataka kuambia watazamaji hivi, wazima wa mashabiki hivi, endapo Nyago za ameuchokoza moto, yani amewasha moto na atauzima mwenyewe. Anamwambia sijui follow Malelo. Lakini na hakika follow hajawahi kumpanga Nyago jina. Ni hakika hivyo. Lakini ameamua kumpanga follow eti ndio Malelo. Sasa mashabiki sasa hivi mjue kama huyu sio Nyago, huyu ni Kabushutu. Ya, hii Kabushutu si mfupi.
Ndo Kabushutu.
Huyu ni Kabushutu. Sio Nyago Memero mnamfahamu sasa hivi. Ni Kabushutu. Na mimi nimempanga jina sasa. Ya.
Kabushutu.
Kabushutu, sio Nyago tena.
Kwa nini?
Nimpanga mimi nimempanga follow nani Malelo. Na mimi nimempanga Nyago maana ni Kabushutu. Mumuite hivyo hivyo ninavyosema.
Ana hela ule.
Anaweza ya kuzidi wewe?
Ana hela ule.
Ya kumzidi nani kwanza?
Ule jamaa anasema ana hela, anasema kwa sababu hapa kwetu hakuna msanii ambaye anaweza kumwingilia kiokoto koto hizi hapa. Hakuna msanii ambaye anaweza kumwingilia, so ana hela ule.
Samahani kidogo, huko nishafika kwa P-Boy.
Kapibeseka nishafika.
Na nyumba ya nyasi na nyumba ya bati.
Ni bati pia.
Sasa no na hela wanajipanga hao.
Nyagoman ana bati pia brother.
Sasa anapi?
Ana bati.
Ya wapi? Ila duka, ile duka ni nyumba.
Ipo pale. Aso duka nyumba kulalia bro.
Hamna, ipo wapi ndugu yangu? Pale je, ipo wapi?
Yeah.
Oh, yeye kufika hapo.
Nishafika pale.
Mwanangu, ile ni nyumba ya nyasi. Kama unaenda pale usiku, unaenda mchana. Ile nyumba ya nyasi tena inavuja hatari sana.
Au
Kwa nakwambia kwa Nyago hamna kitu pale mwanangu.
inavuja tena. Au sio?
Sasa waambie wasanii ambao wanajipanga useme kidogo hata Afro Simba. Afro Simba alikuwa nyumba bati. Wala kina P-Boy. Wao wamejielewa wale ndugu yangu. Sio useme tu wewe ni msanii mkubwa wakati bado unajua mwezi wa 7 mwezi wa 8 utakata nyasi ili uwezeke nyumba. Haiwezekani.
Atakata nini?
I make sense. Ukata nyasi mwezi wa pili, mwezi wa 6, mwezi wa 7. Eti kama tokata atanunua nyasi kwa Warundi wanapita. Nyasi shilingi ngapi? Lazima aweke juu. Sasa una pesa.
Au sio?
Mi kwa sababu siotaki tena nyasi kama nini? Siotaki nyasi.
Hawataki nyasi.
Kivipi? Kati mimi nimejipata tayari.
Ushajipata?
Tayari.
Kwa sababu ushajipata huyo jamaa.
Kitambo sana.
Au sio kakaangu?
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Labda una nini cha kumshauri Mr. Nyagoman Beberu, mbuzi ya Kibembe ile?
Mimi dogo Nyago ni dogo yangu. Cha kwanza nilianza kutembea mbele yake. Toka tuseme kwa mwaka 2010 nilianza kutembea mbele yake. Dogo nilijua Dar es Salaam mbele yake.
Dogo nilizaa mbele yake, Dogo nilianza kusoma shule mbele yake, Dogo nilimaliza shule mbele yake. Tuseme Dogo ananizidi kwa sababu Dogo ni star.
Ni sawa.
Ni mwanamuziki, mimi ni chawa. Tuambiane kwanza ukweli.
Anakuzidi na maokoto.
Si maokoto. Anizidi maokoto vipi mwanangu? Mimi maokoto anizidi mimi maokoto. Nyago mane.
Da.
Hamna, hamna.
Au sio kaka?
Hamna ndugu yangu. Ninachotaka nimshauri Dogo atulie. Aache kupanga majina ambayo kupanga msanii mwingine majina ambayo hayaeleweki. Ajitafute. Nasikia?
Yeah.
Akishindwa kutafuta, akishindwa kutafuta, atafute mwanamke wa kuishi naye, nani afuate kanseleleko ili aendeshwe. Akishindwa kama ana maisha sasa hivi, achukue mwanamke ambaye ana pesa ili aende kanseleleko alishwe kama kibenteni.
Kama nani?
Kama kibenteni.
Au sio?
Ya, kama ana hela. Endapo kama ana hela ajipange.
Yeah.
Ajipange, atulize wake zake, sijui wake zake, sijui mara wenzake, sijui wake zake, atulie na afanye muziki.
Au sio?
Na akifanya muziki na akili sana, atakuwa msanii mzuri. Lakini akifanya kwa sababu ule follow, ule follow ni nani? Follow ni sijui nani, unasema nani?
Malelo.
Unasema lelo hivi na hivi. Usilinganishe follow na Nyago. Sikia? Sasa hivi kuanzia mashariki mwa Kongo, follow anafahamu sana.
Au sio?
Baada ya mwaka jana kupiga maperformance kubwa, sasa hivi ana jina amejipata. Sasa usilinganishe mtu kama huyu ndugu yangu. Alikwambia hivi, mwenzako akipata mapema umpige mako.
Makofi.
Na wewe mtu wako utakuja.
Au sio?
Atafute mtu wako utakuja. Tayari follow ashapata, ndio maana alimpiga makofi.
Yeah.
Yeah.
Anyway, na kitu kingine ambacho tunatakiwa tuzungumzie siku ya leo ni kuhusiana na safari ya Nyago Man.
Yeah.
Yeah, nikizungumzia safari naelewa safari ya kwenda wapi?
Safari yako na safari.
Yeah.
Kuna post yake nione kama ipo Uvira, kama ipo wapi, sijaelewa kivile.
Yeah.
Yeah.
Safari ya Nyago Man. Uone si safari ya Nyago Man inahusiana na nini ile?
Ile kwanza ile ni njaa.
Nini?
Ile ni njaa.
Njaa.
Yeah. Safari unapoenda kwa mtu, sijui wasanii wenzako sijui wameunda kitu. Wanakuta dogo, ndio kwanza na wewe yule uonekane hapa. Sio safari hiyo. Safari ni ile kusema eti
Hakuitwa onekane bali alialikwa, alishirikishwa naye perform kwenye Bembe Swahili Festival.
samani kidogo, samani kidogo, samani kidogo. Samani kidogo, samani kidogo. Je, Follow alipoenda Kongo, alishirikishwa nani? Waliitwa waendeni kapige show. Kama kina Follow. True Music imekuja Kongo kuja kupiga show.
Sure.
Sio imeshirikishwa na mtu fulani, imeenda Kongo kupiga show. Sasa yeye ameenda kushirikishwa. Ni tofauti hapo ndugu yangu. Yaani safari yake tuseme aende tu ile atoe mikosi naye.
Hata nini?
Atoe mikosi.
Au sio?
Yeye atoe nuksi yani. Kabisa.
Anaenda kuperform kwa watu wengi. Bembe Swahili Festival itakuwa ni festival kubwa sana. Au sio? Japokuwa itakuwa festival lakini NYARU Festival ni baba lao, au si baba yangu? Haitozidi NYARU Festival, lakini anaenda kuperform kule kwenye festival ya Bembe Swahili Festival. So kwa kitendo cha kuitwa kwanza kuvuka boda kwenda nchini DRC kwenda kuperform, huoni kama ni nyota inang'aa ile?
Mwanangu Follow ashavuka mara ngapi boda? Si mara pili.
Yeah.
Na hii ni mara ngapi? Hii ndio mara pili sasa ndio kufikisha mara pili. Sasa Follow anapokwenda kila mara anaenda kupiga show. Kila mara ni show, kila mara ni show. Labda yeye kuna mara ya kwanza alienda akaenda kumchukua mama yake, sijui kama alikuwa amepigwa na njaa kule Kongo, akaja kumleta huko.
Akapiga nini?
Na njaa akamleta huko. Yeye mwenyewe aliposti, ona maisha ya mama yangu anavyoishi, mimi mwenyewe najiona nipost, lakini basi ni siri. Yeye mwenyewe ameposti mwenyewe. Mara ya pili sasa, baada kwanza mara ya kwanza alipoenda wakina Dogo Zuu wakaanza kulalamika njaa. Bale tunaomba msaada turidhishwe. Hivi wakina Boss Sadikei, wakina Steven Shukuru walifanyia msaada, watu watahangaika na njaa kule. Hela hela hela, wadogo njooni huko. Sasa hii mara hii ameona kilichomkuta mwaka jana wakina Dogo Zuu, ameamua kwenda peke yake. Ameona nikienda wakina Dogo Zuu wakina Feti hapa.
Ameenda na Dogo Zuu.
Dogo Zuu.
Yeah.
Sijui. Kwa maana Dogo Zuu ni mwanafunzi, ameenda naye kivipi sijaelewa hapo.
Ameenda naye.
Mndana Dogo kwa festival ambayo ilifanyika Kongo. Dogo Zuu sijamuona kwenye picha pale.
Lakini huwezi jua nini Nyago Man ana target pale.
Tuseme Nyagomani kwa yule mtoto ashamweka kama ni mke wake.
Kama nani?
Yule sio msanii tena yule.
Ni nani?
Yule ni mke wake. Kwa maana haitawezekana msanii ambao hujaalikwa kwenye festival unaenda unajipeka kimbele mbele. Haya Dogo Zuu sasa hivi tuseme ni njia ya kila mtu.
Ni nani?
Namuonea huruma yule mtoto.
Ni njia.
Sasa ule na ule mwili wake alionao ule mtoto. Akianza ule kile kazi zake za sijui za mashoti kazi zile. Sijui hata sijui kazi za kudanga hizi mwanangu.
Ndio kazi gani hizo za shortcut? Kudanga.
Basi muziki hakuna muziki tena bali kudanga.
Msanii wake ule bro.
Kuna msanii wake wa wapi?
Dogo Zuu
Alimsanii wapi? Alimsanii wapi?
Dogo Zuu ni msanii wa Nyago Man, kwani hujui?
Alimsanii wapi? Alimsanii wapi?
Kwa Casco Boy kataa Dogo Zuu sio msanii wa Nyago Man.
Dogo Zuu. Dogo Zuu sio msanii wa Nyagomeni.
Ni nani wake?
Yeah.
Ila pale anamsaidia kimziki tu. Si basi. Lakini sema eti amemsaini kimkataba, uongo. Kwa sasa hivi hata Nyago mwenyewe hapo kwenye mkataba wa kundi. Haipo kwenye mkataba, sasa atamsaini. Wewe mwenyewe mkataba upo. Sasa unaweza kumsaidia mtu mwingine? Haiwezekani.
Au sio?
Yeah.
Kwa unapinga wewe Dogo Zuu, I saw msanii wa Nyago Man.
Sio msanii, sio msanii Nyago Man. Ile useme tu, ile useme tu nani Dogo Zuu anazoea sana kujiweka sana shobo sana kwa Nyago.
Sure.
Lakini shobo ya ile kusema eti Nyago amemsaini Dogo Zuu hivi kwenye nani? Kama makaratasi yanaonyesha. Na ama makaratasi yakionyesha eti amemsaini alipo kwenye mkataba. Mimi Casco Boy leo chawa naishi.
Maisha.
Naisha na sitofanya tena kazi ya uchawa.
Au sio?
Na hakika hivyo.
Casco Boy.
Yeah.
Au sio?
Kabisa.
Nakubali sana.
Nizidi kunikubali, ukishindwa kunikubali mimi, hata malaika watamkubali.
Yeah.
Yeah.
Tylon Cha.
Kabisa.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Tunazidi kutiririka na vocals za Kivampire pamoja na Casco Boy Tylon Chawa. Anaitwa Popo Bawa siku hizi, Handsome Boy, au sio blaza?
Yeah.
Sura ya mama, chocolate color, au sio blaza?
Sura ya mvuto. Yeah. Na sura inatumia gharama.
Au sio?
Yeah, kabisa.
Nakubali sana kaka yangu.
Kabisa.
Da. Labda neno lote la kuhusiana na mashabiki, cha kwanza kuhusiana na mashabiki wa Alexander TV, cha pili neno moja kwa Nyagoman Beberu mbuzi ya Kibembe, cha tatu kuhusiana na NYARU Festival.
Cha kwanza sisi sitampongeza kwanza Nyago. Hapo tufunike kwanza. Cha kwanza napongeza kwanza festival, NYARU Festival itakuwa vizuri. Alexander TV mnajituma sana. Pongezi kwenu, na pongezi kwa management yote ya Makasombe. Na cha pili nataka nipongeze hao madogo zangu ambao wanakuja sasa hivi Fire Music. Wadogo wanakuja vizuri na isitoshe watatambulishwa, wataonekana vizuri na wadogo sasa hivi wana vitu vyao ambao wanaandaa. Na isitoshe kwenye NYARU Festival watakuwepo. Wataperform, wataonekana. Ila wadogo sasa watambulishwe rasmi kama Fire Music imekuwa dogo. Fire Music ni moto na ni moto kweli. Ya, yani nataka kuambia kwa mashabiki zangu wote kwamba Casco Boy yupo, japokuwa muziki wa kambini unazima, ila chawa huwa azimi. Kwa chawa kizima na muziki unazima. Bora mimi nipo na muziki utakuwepo. Yeah.
Neno moja kwa mbuzi ya Kibembe,
Beberu namwambia dogo wajitahidi sana. Beberu nakwambia ujitahidi sana Nyago, ujitume sana. Ya, na siku nyingine usijikashifu kama wewe una pesa na kazi unalala kwenye nyumba za nyasi, hapana. Utakuwa unajaibisha bure. Huwa tajiri wala kwenye nyumba za nyasi, hapana. Lakini ninachokwambia ujitume sana, ufocus uwe kama follow basi.
au sio?
Yeah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Casco Boy Tylon Chawa, Mr Popo Bawa, Mr Handsome Boy, sura ya mama chocolate color, au sio blaza?
Kabisa.
Naona ya bwana ndevu zimeshine, au sio blaza?
Nipo kabisa.
Nakubali sana hiyo yako kabisa. Yeah. Bila kusahau NYARU Festival tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2023 kuamkia mwaka mpya, cause tiketi zinakaribia kuja kwa kamka wa kula kupokea tiketi, andaa maokoto mazuri tu. Nyagomena anakuambia hata iwe 20,000 mtakuja tu, au sio? Anakuambia hata iwe laki ngapi mtakuja tu, au sio babangu?
Asemaje?
Hata iwe 400,000 watakuja tu.
Atakuja tu.
Yeah.
Kwenye show yake, kwenye uzinduzi wake, watu wengine wanaingia kwa bure pale. Sasa acha masuala kama hayo. Hamna kitu pale, ala msanii pale ndugu yangu.
Au sio?
Yule msanii ni msanii ambaye anapelekwa na media. Kama msanii anapelekwa na media sio msanii.
Au sio?
Yeah, tuongee mengine.
Nakubali sana.
Yeah.
Yeah. Ko kaeni chonjo kupata tiketi za NYARU Festival. Behind camera niko director Zege, sina la ziada. Bye bye. Yeah.
Alexander TV for professional update.